Yaani Baba Levo unawadanganya waandishi kwamba hii albamu hamna kitu. Amuuliza kwanza bosi wake, una albamu ngapi mpaka sasa hivi bosi? Akimwambia na albamu mbili atafunga mdomo wake. Mimi msanii mkubwa, unasema Boy from Tandale. Inakuja clean, msanii mkubwa ni Visit Bongo. Ndio maana ile albamu ivunja rekodi Afrika mzima. Kwa sababu gani? Nembo yenyewe tu ile pale. Yeye mwenyewe Baba Levo ameanza kuimba mziki Harmonize hajulikani iko Chitoholi huko. Ana albamu. Ana EP. Mziki umemshinda mpaka amkuja kwenye uchawa. Uchawa nao unamshinda, anakuja kuzungumzia maisha ya watu binafsi.
Kwani Baba Levo kafeli muziki?
Unamwambia bwana nife mimi ubaki wewe. Kwani ukifa wewe akifa yeye nini kinachobakia?
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Hivi toka Harmonize atoe Visit Bongo, wewe umeshamwona Diamond wewe?
Eh?
Toka Harmonize atoe Visit Bongo, umeshamwona Diamond ana trend sehemu yoyote hata robo saa au kisekunde?
Dingano baba. Dingano baba.
Bana bro, hongera yako sana ise. Bado tuko na wewe tunapambana sana bro, sio akili nyingi sana yani bana hizi hapa.
Anaitwa meneja Dingano number one. Akili nyingi. Dingano manake akili kama hujui.
Akili nyingi mpaka zinamwagika. Wanatakiwa waelewe hilo swala. Sema wengi wao nyingi mpaka zinamwagika.
Dingano manake ni akili mno. Mwana yavena Dingano.
Bana bro. Endelea ndugu yangu. Mimi na mimi siongee chochote.
Imeisha, imeisha.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute hapa meneja Dingano tuzungumze na hii ni baada tu ya kauli ya Baba Levo kusema kwamba albamu mpya ya Harmonize ambayo ni Visit Bongo ni albamu ambayo haina ngoma kali hata moja, ila tu ngoma kali ni zile za siku zote kama Single Again, Dear Ex na Sijalewa. Lakini
Alafu anatokea Baba Levo anasema albamu ya Harmonize haina kitu. Albamu ya nne hii, si ndio? Yeye bosi wake ana albamu mbili. Na hizo albamu mbili amezitoa Baba Levo hajafika Usafini.
Za Diamond zile mbili.
Sasa mimi nilitarajia amuulize bosi wake, jamangu unafeli wapi? Mbona albamu mbili tu jina lako wewe kubwa afu unajiita msanii mkubwa? Mimi nilitegemea hivyo.
Kwani hajawahi kumuuliza?
Nilitegemea Baba Levo angerudi kwa baba yake. Yes, anasema baba yake. Angemfuata baba yake akamuuliza hivi, huyu Harmonize toka achane na wewe ana miaka 6 kwenye game. Ana albamu 4. Wewe baba una miaka zaidi ya 17, una albamu mbili, unafeli wapi? Nilitarajia angemuuliza hivyo Mwambino kidogo angeamka alikolala angefanya vitu vya maana. Lakini unakuja kuaminisha watu kwamba albamu ya Harmonize haina kitu. Albamu ya Harmonize imevunja rekodi Afrika mzima. Imeshusha albamu za kila janti wa Afrika. Sawa. Mpaka sasa hivi albamu namba 1 imekaa hapo kwenye chart. Kwenye albamu zote Afrika mzuri. Sawa. Akina Bana, akina Wizi, akina nani, akina nani wote wamepigwa chini na wana support ujio wa Dogo Janja kwamba anajua Tanzania kuna mwanamuziki anakuja kwa watu wa kimasomaso kimuziki. Sawa.
Anasema kwamba miongoni mwa hizi ngoma ambazo zipo kwenye albamu ya Harmonize kwamba ngoma zote mpya za Harmonize amechanganya tu na zile ngoma za zamani ambazo ni DRX, Sijalewa, Single Again ndio ngoma kali.
Anaelewa maana albamu? Yeye toka aanze muziki na albamu.
Birevo ba.
Unajua bana kuna watu wengine bana kama hawajashiba. Yaani Baba Levo unawadanganya waandishi kwamba hii albamu hamna kitu. Au kashaliwa kamari hapa katikati kulikuwa na UEFA anacheza kwa Ulaya kashaliwa kapagawa. Ameitisha press ajilizishe. Amuuliza kwanza bosi wake, una albamu ngapi mpaka sasa hivi bosi? Akimwambia na albamu mbili atafunga mdomo wake. Yeye mwenyewe Baba Levo ameanza kuimba muziki Harmonize hajulikani iko Chitoholi huko. Ana albamu. Ana EP. Muziki umemshinda mpaka amkuja kwenye uchawa. Uchawa nao unamshinda anakuja kuzungumzia maisha ya watu binafsi.
Kwani Baba Levo kafeli muziki?
Unamwambia bwana nife mimi ubaki wewe. Kwani ukifa wewe akifa yeye nini kinachobakia?
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Anamuita baba yake yule. Lukaga sijui Lukuga sijui Lukanga sijui Lukingi sijui nini.
Lukuga.
Lukuga.
Tajiri.
Eh. Jina la Lukamba wanapeana wao.
Lukuga sio Lukamba. Lukuga.
Wameona Lukamba na hiti ndio maana nao wakaja neno Lukuga. Kwani hujui babu?
Kwamba Lukuga ni
Yote kumharibia upepo Lukamba.
No, Lukuga ni tajiri mmoja wa Kigoma pale.
Babu, usinifundishe mimi kuzungumza bana, wewe mwandishi hujui kuzungumza chochote, sawa? Sisi tunakwenda na mifano hai, tuko mjini hapa. Hapa tupo Kigoma, tuko Makondeni, tuko Dar es Salaam. Sawa?
Nyinyi mkimuita shehe yule. Shehe nani yule? Yule shehe.
Sheikh Mansur.
Yule Shehe Mamsuli.
Sheikh Mansur ni tajiri wa Man U huko.
Ah, yule Shehe Mamsuli. Babu vipi wewe? Kuna vitu vingine hawa wanataka kuwapoteza nyinyi kwenye media waonekane kabisa wao ndo wameiteka hii tasnia ya muziki na media. Hamna kitu. Kiki zao hazina maana. Baba Levo namshauri. Akirudi bosi wake amuulize hivi, hivi bosi wangu una albamu ngapi? Kwa sababu mimi naongea sana mitandaoni huko.
Bosi wake hayupo.
Amuulize akirudi. Diamond ndiye? Nimeongea sana kwenye press. Hivi una albamu ngapi? Akimjibu Diamond kama mimi nina albamu mbili, atafunga mdomo wake.
Anasema kwamba Single Again ndio ngoma ambayo inafanya vizuri, lakini sio hizi ngoma mpya za Visit Bongo.
Aache shobo na sisi. Iwe single again ngoma mbaya. Kwani Yesu anasema Single Again ngoma mbaya yeye? Kabla albamu ngoma ilivyotoka. Yeye ndo wa kwanza kuita press kwamba hii sio ngoma yote, ngoma sijui nini sijui nini, kaiponda sana. Leo hii kwenye albamu anakuambia Single Again ndio nyimbo bora.
Single Again. Anasema hizi ndio ngoma za zamani, hazipo kwenye album, lakini
Aache shobo.
anasema kwamba album ni pumba tupu hii.
Aache shobo. Mimi sitaki kuzungumza sana kuhusu Baba Levo kwa sababu naona kama nitampa content bullet. Watu wameshapoa hawa, wameshapepea hawa. Sawa. Tunarudisha yani tunarudisha kwenye mawingu basi tu kwa sababu yani namjibu kwa sababu wewe umetaka. Lakini mimi siwezi kuongelea upumbavu kama huu. Umeelewa? Tuko busy na Visit Bongo. Tuko busy na Yanga na Tabu Ley Raha. Sawa. Wewe umeuliza swali lako la kipuuzi pale, sijui Diamond, sijui ana pesha pete huko, sijui nini. Eli mradi tu nitoe mchezoni tuanze kumzungumzia huyo mtu ambaye kashapoa, kashapepea kimziki. Kuna vitu kibao vya kuzungumza. Tabu Ley kaja kufanya nini? Kaenda kwenye genge kafanya nini? Kesho kutwa kuna nini? Wewe unanyuza masuala ya pete na masuala sijui nini. Eli mradi na wewe tu bosi wako umweke kwenye lamani. Inaonekana kama wanachuana yani kati ya yeye na mnyelewa sijui.
Labda ulishawahi kutafakari kwa nini Baba Levo mpaka sasa hivi bado anakosoa kazi ama harakati za Harmonize? Unafahamu kabisa kwamba Baba Levo aliponda tuzo za Harmonize, zile tuzo tatu ambazo Harmonize alishinda Marekani. Sasa hivi Baba Levo amehamia kuponda album ya Harmonize Visit Bongo.
Sema hivi. Sema hivi. Baba Levo aliponda tuzo na matarajio ya paredi kubwa. Unataka uongee hivyo. Ndio maana hapa nimekuambia uliza swali kama mwandishi. Sio niambie tu Baba Levo ameponda albamu, nasemaje? Tulizani maswali kiasi hicho au kwa staili hiyo. Sawa. Nimekuambia hivi, Baba Levo aliponda tuzo. Na akasema airport hatatokea mtu. Kilichofanyika wewe umeona kama mwandishi au mafans wameona? Si ndio? Baba Levo huyo huyo akasema kwamba, si ndio bana, albamu ya Harmonize atakayetoa sio mzuri. Albamu inafanya nini sasa hivi Afrika? Huyo Baba Levo yuko wapi? Si kwa Afrika hii, haoni kinachofanyika kwenye mtandao? Hao wamefunga data. Ndani ya mwezi mzima Visit Bongo siangalia, si ndio? Maana umia yani. Maana kila ukifungua tu Visit Bongo ukienda Instagram, chat zinakupa. Ukienda Boomplay chat zinakupa.
Kwa kumbe jamaa naona.
Ukienda Audiomack chat asione hiyo vipi? Si ndio maana anaongea ushubwada au sababu ana cha kuongea. Anajua kabisa hapa nikizungumza kuhusu albamu ya Harmonize mzuri, atatoa pointi tatu, ataendelea kumkandamiza bosi wake. Kwa hiyo yeye hana haki ya kumponda Harmonize ili mkono uende kinywani.
We.
Asivyomponda Harmonize ule mkono wake uende kinywani. Wewe unafahamu swala hilo? Sasa hivi huyo Baba Levo huyo anamtukana Rayvanny. Hajui muziki. Mtoto hana adabu. Sina mambo kila siku hivyo. Sawa. Leo hii anakuambia albamu ya Harmonize sio mzuri. Wewe unaona iko sawa. Alafu unaona, alafu na wewe mwandishi unaniuliza kabisa hilo swali. Mafanto anakusikiliza. Uone hata aibu kunyuza hilo swali la Baba Levo. Wewe hapo uone hata aibu kunyuza swali la Baba Levo. Baba Levo anasema albamu ya Harmonize mbovu. Wakati albamu inaonyesha anafanya kitu gani. Sio mimi wala sio yeye wala sio wewe. Chat zile zinaongea. Sasa Baba Levo anakaa kwenye media anaongea utumbo.
Lakini pia
Mimi naongea na Harmonize kwamba ni mtu ambaye mwenye masiara, sawa bana. Unaona akikutana na Harmonize, unajua kuliko Diamond, una hela kuliko Diamond.
wakikutanaga
Akitoka kwenye media, mkono lazima uende kinywani. Kwenye media huwezi kusema wewe Harmonize una hela kuliko Diamond au unajua kuimba kuliko Diamond. Ana kazi ndugu yangu hapo. Kigoma mtaenda kumhoji yule. Sawa, lakini lazima amsifie bosi wake hata kama akitapika atazoa. Akianguka atamnyanyua. Mara mwisho akitakuanguka Kariakoo pale. Mlivyomhoji kasemaje? Alikuwa na stress. Wewe una mawazo unaenda kwenye show. Sio una concert show.
ile ya kuweweseka hii.
Lakini mtu unamuona kabisa anapepesuka vitu vikali vimekaa kichwani. Sawa bwana. Wewe unasema alikuwa na stress. Alikuwa na mawazo.
Jua kali.
Jua kali, kwa nini mumshushe Kariakoo katikati ya Kariakoo? Tajiri mnasema yule. Ana magari, mnamuita Lukuga, ana magari ameposti pale uwanja wa ndege sikio kibao. Kwa nini mlimshusha pale Kariakoo? Nini kitu gani? Au gari lisha mafuta yale, mpaka anataka kumshusha huyo azailike mtoto wa watu aingie kwenye gari nyingine. Waache kiki za mchongo. Baba Levo mimi namshauri. Akirudi Diamond amuulize baba, hivi wewe una albamu ngapi? Maana mimi natokana na watu huko pasipo na adabu.
Akimwambia na albamu mbili anaweza kaacha hata kazi Wasafi. Diamond toka lini ametoa albamu ikavunja rekodi ya Afrika? Sasa huyu Diamond from Tandale. Wewe albamu unaita from Tandale?
A boy from Tandale.
Amesema kujua sijui a boy a girl from Tandale. Albamu hiyo. Mimi msanii mkubwa unasema a boy from Tandale. Inakuja kilini? Msanii mkubwa ni Visit Bongo. Ndio maana ile albamu ivunja rekodi Afrika mzima. Kwa sababu gani? Nembo yenyewe tu ile pale. Alafu vitu vyote vinavyopatikana mle ndani, sawa bana, ni asilia tupu, ni asili yetu. Sasa Baba Levo sindano imuingie pale pale tulivyoitoboa kwenye tuzo mpaka kwenye Baba Levo mpaka utasema bado. Akirudi bosi wako muulize, una albamu ngapi? Dogo na miaka 6, mwaka mmoja kujitafuta, miaka 5 albamu 4. Yaani mpaka mwezi wa 12 albamu 5.
Harmonize.
Ndani ya miaka 5. Nani kama Harmonize? Hivi unajua albamu za msimu uliotoka mwaka jana, albamu iliyovunja rekodi ya Harmonize Made for Us pamoja na Mbosso Khan. Diamond mwenyewe kapigwa chini huko. Sawa? Na haya, ametoa Visit Bongo. Hivi toka Harmonize atoe Visit Bongo, wewe umeshamwona Diamond wewe?
Eh?
Toka Harmonize atoe Visit Bongo, umeshamwona Diamond ana trend sehemu yoyote hata robo saa au kisekunde? Ana kitu gani anachokifanya toka mwamba apate tuzo mpaka hii albamu? Yanga amekuja kutubeba tena. Kimya jiji zima.
Kwa hiyo Platinum haonekani.
Wewe unamuona? Sana anaonyeshana anavesha pete sijui Burundi huko sijui wapi huko Ghana sijui wapi huko. Hayuko mjini kakimbia hapa. Kaenda kwa watoto Zari kamkutanisha X na X ili baadaye apate trend. Mji umetulia wala wamsikilizi yeye, watu wako busy na Tabulele, Visit Bongo na Yanga. Akaona bado, mbona hii ya Max wangu haija trend? Kaenda sijui Ghana, sijui Cameroon, sijui wapi, aifanya mvesha mtu pete.
Dingano baba.
Baba.
Dingano baba.
Bana bro, hongera yako sana ise. Bado tuko na wewe tunapambana sana bro, sio akili nyingi sana yani bana, hizi hapa.
Anaitwa meneja Dingano number 1. Akili nyingi. Dingano manake akili kama hujui.
Akili nyingi mpaka zinamwagika. Wanatakiwa waelewe hilo swala. Sema wengi wao nyingi mpaka zinamwagika.
Dingano manake ni akili mno. Mwana ya vena Dingano.
Bana bro. Endelea ndugu yangu. Mimi na mimi siongee chochote.
Imeisha, imeisha.
Unafuatilia PTV Tanzania